Jambo wa ndugu wa Kongomani, leo ni tarehe 8 mwezi wa 7. Ni ndugu wa Sambo Hussein, ambassadeur de la paix. Ninataka kuja kuwakumbusha na kuwaonyesha kidogo kutokana na hali ambayo inatokea baada ya kusaini Marekani ya kusema kwamba nchi ya Rwanda pamoja na ya Kongo wamekubaliana kuleta amani, kusitisha mapigano. Lakini kinyume cha hilo imeonyesha sasa mzozo kuibuka upya na nguvu za vita kuongezeka. Vita vya Felix Tshisekedi na Chama cha Mapinduzi au Muungano wa Mapinduzi AFC bar M23 ARC ni vita ambavyo tuviweke katika mikono ya Mungu. Ni vita ambavyo vina nguvu sana, tena msipochunguza vizuri ni vita virefu. Kwa sababu gani? Ni vita ambavyo ninachunguza hapa, ni maneno ya kiroho kidogo, nitawagusia walio katika mwili hawataelewa, lakini Mungu awatie nguvu mwenielewe. Vita hivi ni vita vya mfalme wa Samaria, inafananishwa ni hadisi. Mfalme wa Samaria Ahabu, mme wa Yezebeli, pamoja na mfalme wa Yuda Josefati. Josefati alitoka katika nchi ya Yuda kujiunga pamoja na mfalme wa Samaria Ahabu, sababu vita vilitokea sehemu moja kwenye mipaka ya Syria na Israeli, inaitwa Ramati ya Gileadi. Asa Ramati Gileadi, mfalme Ahabu alimuita Josefati waende wasaidiane vita, lakini Josefati akamwambia hivi, hita manabii watabiri kama Mungu amesema nini juu ya ushindi wetu wa vita vya Ramati ya Gileadi. Ramati ya Gileadi ni frontiere, mpaka kati ya Syria na Israeli, ndio kwao na Elia, alikuwa anaitwa Elia Mtishbi kutoka Ramati ya Gileadi. Sasa vita viliibuka, yaani hivi vita vilikuwa na malengo fulani juu ya Ahabu, vilikuwa na malengo fulani juu ya mfalme Ahabu wa Israeli. Mwanadamu anaweza kupanga mambo yake, lakini Mungu ana yake. L'homme propose, Dieu dispose toujours. Mwanadamu anaweza akapanga yake na Mungu ana yake. Lakini nataka kuambia mashabiki wa Tshisekedi kwamba Tshisekedi si mtawala wa Kongo, hana utawala. Hivyo mnavyomuona pale ni kivuli. Vile mnavyomuona Tshisekedi pale ni kivuli. Na Biblia imesema laana haije kwa bure. Ukiona laana zinakuandama, jua kuna ukosoaji au uhusiano wako na Mungu sio mzuri katika ulimwengu wa roho. Na kifupi nitaka kuambia mimi watu ambao ninataka kushauri hapa ni Wabembe na Wanyamulenge na Wafuleru, muache conflit communautaire, ubaguzi, vita vya ukabila, mutoe ile katika akili zenu. Vita ambavyo vinakuja havikuja juu ya Mnyamulenge au juu ya Mubembe au juu ya Mfuleru wala Mnyindu, hapana, wala Mushi. Mutulie. Vita hivi ni vita ambavyo vimefungwa katika makao ya roho, hata wanaovipigana hawavijui. Ili nazungumuza nyingine falsafa kubwa. Unaona kinachofanyika hapa, kuna nyota ya mtu ambaye anataka kutawala Kongo. Kuna mtu ambaye ameandaliwa anakuja kutawala Kongo. Kwa hiyo nyota yake hii ambayo itaendelea kuua watu ili yeye atawale. Mungu anaandaa kuleta mtu. Tshisekedi sio mtawala. Na hao wanajeshi ambao mmeona amewatuma Uvira wanakuja kupokonya silaha kwa wazalendo. Kwanza wenyewe kwa wenyewe, kati ya wao walio Uvira na wazalendo hawataelewana. Kwa siku chache mtaliona hili litatokea. Mtaliona litatokea. Muungano wa vyama vya mapinduzi hadi sasa na wao hawajajua sasa hivi kwamba nani ambaye atatawala, ni mawazo tu, hawajajua, lakini kuna mtawala atakuja, amewekwa hapa na Mungu atatawala. Sasa nyota yake hii ambayo inaleta vita hivi, watu wauane uane ili yeye atawale. Yeye akifika madarakani, ukimya utaingia, saa zikienea kimya itaingia. Lakini walio upande wa Felix Tshisekedi nawaambia, Tshisekedi si mtawala. Tshisekedi sio mtawala tena. Tshisekedi ni kivuli. Mtu mmoja wa Mungu alikuja katika maamuzi ya vita, Vya Ramati ya Gileadi na mfalme wa Israeli Ahabu. Ahabu aliita manabii wote akawauliza nini kitatokea katika shamba la vita. Roho wa uongo akaingia katikati ya manabii wote, lakini roho wa kweli akampitia mtu mmoja kwa watu manabii 400. Nabii mdogo tu Mikaya ndiye alisimama akasema, kama jinsi Mungu aishivyo, niliona kondoo walirudi milimani bila mchungaji. Wewe ukienda vitani, mfalme Ahabu, hautarudi. Mimi ninasema hili mpaka mfalme Ahabu akasema, mumfunge huyu nabii Mikaya, nikirudi mzima vitani ataona lile litakalofanyika. Kama sikurudi mzima na ni kweli kama alivyotabiri, mtamwachia huru na awe napewa chakula kidogo. Lakini Mikaya akasema, sitadanganya lile ambalo Mungu ameniambia, nitalionyesha. Ninakuambia mfalme Ahabu, Mungu hayupo pamoja na wewe. Sasa upige hesabu watu 400, manabii 400 wanakubaliana kwamba atashinda, wengine wanaleta na mapembe, kumbe ni vya uongo. Lakini Mungu anazungumzaga na watu. Jambo nataka kuambia ni kwamba Tshisekedi hana Mungu, na blokaje ya Kongo ni Tshisekedi, na laana ambayo inasimama juu ya Kongo leo ni Tshisekedi. Tshisekedi asipotoka madarakani, zaidi mashariki ya Kongo damu za watu zitavuja sana, mpaka yule anayeandaliwa kufikia ukomo wake wa kutawala, watu watakuwa wamekufa wengi. Hao wanajeshi ambao wameleta Uvira na Manyema na pengine ni uchochezi wa kuchokoza vita. Si mnajua lililopitikana Goma? Alikuja Goma akajaza wanajeshi Goma, lakini kilichopitikana nyuma pale ilikuwa fulukundu. Wanajeshi wamoja walishikwa mateka, wengine wakakimbilia Bukavu. Hivi ambavyo mmeona wamejaa Uvira, naona kama Fizi watu wamefurahi na Uvira. Msifurahi, lakini ninataka kuwapa shauri, kunje pesa zenu, wekeni ndani ya mifuko, mtayarishe kwenda Tanzania. Watakimbia pale Uvira, wazobeta mabe hivyo hapo anakula nyama za imbwa. Aliwaleta wapi? Aliwatoa Kinshasa. Ni wakula nyama za mbwa na vidudu. Hawajui kupigana. Wanakuja pale ni watu ambao wamefanya teoria wana pratique. AFC M23 bapo na teori na pratique, ni wazoefu wa vita, hapana mchezo. Msubiri mtaona kitakachoendelea, msubiri muone kitakachoendelea. Hivi Tshisekedi ameongeza jeshi pale Uvira. Uvira imeanguka na Kalemie imeanguka. Uvira imeanguka na Kalemie imeanguka na Manyema. Hivi wale wanakuja njoo fungulo ile. Banakuja kuchokoza nyuki lakini habatazivumilia. Banakuja kuchokoza nyuki habatazivumilia. Kwanza commandement kushan de bataille pale yenu. Abo wataikamata kwanza, wanafukuza kwanza bazalendo, wanawatia nyuma, kisha vita vinaingia. Bazalendo, vita vyenye viko hapa ni vya Baswahili. Mkuwe macho, hapana kudanganywa na Tshisekedi. Ni vita vya watu wa chini contre Baswahili. Lakini kuna mtu atatawala, narudilia hilo. Kuna mtu ambaye nyota yake ana nyota ya nguvu. Nyota yake inameza kwanza damu za watu, nyota yake ikisha takaswa na damu atatawala. Sababu hata kuzaliwa kwa Yesu watoto walikufa wengi ili Yesu azaliwe. Si mnajua hilo lilitokana na Herode. Alitoa agizo kuanza mtoto wa 0 hadi miaka 2 auawe kwa kumtafutisha Yesu. Na watu wengi nyota za utawala zile za kweli huwa zinaua kwanza ili zitawale. Ukiona nyota za watu wanaotawala bila kumwaga damu, sio nyota ambazo zimetoka mbinguni. Nyota zile ambazo zimetumwa kwa kutawala mara nyingi zinamwanga damu za watu. Inazungumza ni makao ya roho, maneno makubwa ya kibiblia ambayo muwezi kujua. Lakini naomba umoja tu wa makabila, ubaguzi tuache. Zile ndoto hao sio wa hapa, wewe ndiye wa wapi na yule ndiye wa wapi, na nyinyi wote mababu zenu wapo pale. Ile vita vya kusema kwamba wanajeshi wamefika Uvira, tutajikunja tupo Wabembe, tuende tupigane Minembwe, tuende tupigane Magunga, tuende vile, ndio muache. Vile muache, mtazame vita vya AFC M23 ARC pamoja na serikali ya Felix Tshisekedi vitaishia wapi? Hapana kuingiza conflit communautaire mwa hivi vita, itakuwa ni genocide na ni hatari, ni kupanda chuki ambayo haitaisha. Mungu awabariki.